Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallim, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka nyingi ziada za rehma kwa Habibul Mustafa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora cha Sheikh Yusuf Diwan Online TV, leo tena tupo katika siku hii maalum, siku ambayo tumekuletea utaratibu mwingine maalum, lakini anwani yetu ni ile ile moja tu, ambayo ni umuhimu wa herufi unaotengeneza jina na namba zake. Katika hizi herufi zinazotengeneza jina ambao Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tumekuja kuona katika siku ya jana iliyopita, tumeona katika mukhtasari aliotupatia, akatupa na mfano maalum kutoka jina la Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam, katika kutengeneza ile herufi yake mpaka likapatikana jina kamili. Kuna mambo namna kadha wa kadha yaliweza kufanyika na herufi zake zikapangiliwa kwa maana kabisa na namba zikatimia na mpaka kupatikana jina maalum. Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam ndiyo baba wa wanadamu wote. Kwa hiyo sasa katika tafiti ambazo zilizokupitia katika sayansi ya Qur'ani na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali tumeona mambo mazuri sana, lakini bado nafasi yako haijafikia. Nafasi yako haijafika kwa sababu ili tuweze kufika katika hatua tunazotakiwa kuna herufi kuanzia alif au a mpaka tukafikia katika harufi ya mwisho. Baada ya hapo alikwambia uweke mstari kidogo, alafu kuna namna ya kuweza kuendelea pale. Kwa hiyo utakapoweka mstari, subiri wakati utakapofikia, alafu utapata mambo yaliokuwa bora kabisa kupitia jina lako. Katika herufi hizo zimeambatana vipi na mpaka kukamilika lile jina kamili na mpaka hatua ya kuzipata hesabu za namba kamili. Kuna vitu gani vimefanyika hapo na vitu gani ambavyo vinaweza kuwa ni changamoto kubwa wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora cha Sheikh Yusuf Diwan kuweza kutambua ndani ya jina lako ndio sababu kubwa ya kuweza kupata mafanikio, ndani ya jina lako ndio sababu kubwa ya kuweza kukubalika na watu ambao wanaokuzunguka katika jamii. Lakini kinyume chake vile vile ndani ya hilo hilo jina lako herufi zile zilizoambatana katika jina lako na mpaka kukamilika katika namba kamili, yawezekana kuna vitu baadhi vikawa unavikosa kutokana na zile herufi zilizotengeneza jina lako. Lakini leo tunaendelea katika herufi ambayo tulipoishia, tulishia katika harufu nun, na mimi nikasema huwa tunapenda kujiita swahibu nun, swahibu nun au swaha nun. Sasa hapa leo tunaelekea katika herufi nyingine na Al-Ghazali, Sheikh Yusuf Diwani. Na Sheikh Yusuf, kabla yote kwanza naomba tumsabahi Sheikh wetu tupate maamkizi yaliokuwa bora kabisa na salama kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Yusuf, vipi hali yako Sheikh wangu?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka yeye ndio anayefaa kuhimidiwa kwa sababu hutupa pumzi yake nasi tukaitumia.
Naam. Naam.
Allah tujalie kila la kheri.
Amin, amin, amin inshallah. Unajua siku zote mtu unapokuwa karibu na mtu mkubwa unajihisi kama na wewe ni mfalme ndani ya wafalme. Kwa ukiwa na kiongozi bora na wewe unajihisi kuwa ndani yake utakuwa na wewe kiongozi aliyekuwa bora. Ukiwa na mwalimu bora na wewe utajiona kesho kesho kutwa utakuwa na wewe pia mwalimu bora. Kwa sababu gani? Maalumati ninayopata hapa ni maalumati makubwa sana. Sasa isiwe ni faida kwangu mimi peke yangu, iwe na kwako wewe ndugu mtazamaji au unaifuatilia chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan katika umuhimu wa herufi unaotengeneza jina na namba zake. Naam, Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah.
Naam.
Tumeona katika herufi miongoni kuanzia alif au a mpaka tukafikia harfu nuni ambao ndo n kwa Kiswahili. Katika lugha ya Kikanaani tukaona maana yake kwamba harfu nun ni maana yake tunapata kuona ni nyoka au ni samaki. Kwa hiyo sasa hapa tunaomba kidogo tupate tena faida herufi ambazo zinazoendelea, alafu kama utapata fursa tena uweze kutupa maana, au leo inawezekana kuta jambo kubwa na zuri umetuletea. Insha Allah tuko tayari sisi kukusikiliza. Karibu sana Sheikh Yusuf.
Tayib.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka masali yako siku zote yamekuwa ni mazuri sana, ambayo yanalenga kutoa ilmu na maarifa.
Naam mwalimu. Naam.
Na mmoja miongoni mwa wasemi anasema utlubul ilma ala a'lamihi watlubul hikmata inda alhukama.
Naam.
Mmoja huyu anasema tafuteni ilmu kwa watu wenye ilmu ya aina mnayoitafuta, na mtafute hikma kwa wale wenye hikma katika hali za aina kadha.
Naam.
Ukisikia utlubul ilma ala a'lamihi, tafuteni ilmu kwa wale wenye ilmu hizo, maana yake kama wewe unataka ilmu ya fiqhi, nenda kwa watu wa fiqhi, ndiyo maana yake.
Naam.
Lakini kama wewe unataka ilmu ya tajwid, maana yake nenda kwa watu wa ilmu hiyo ya tajwidi.
Yatajua. Naam.
Lakini kama unataka ilmu ya tiba, nenda kwa watu wenye ilmu hiyo ya tibi, maanake nenda kwa watu wenye jambo lao.
Tiba. Naam. Hakika.
Watlubul hikmata inda alhukama, na mkitafuta hikma msiende kwa wasio nazo, hamtazipata. Ndo maana yake nendeni kwa wale wenye hikma, kwa sababu haya ni maelekezo tunaelekezwa. Ukitaka kitu nenda kwa watu wake.
Naam.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika masala ya ilmu ya tib, wewe mwenye ilmu ya fiqhi hauingii kabisa, kaa kwenye fiqhi zako. Masala ya ilmu ya tajwidi katika ilmu ya tib ambayo wewe huna, usijiingize huko, kaa kwenye ilmu ambayo wewe unayo.
Allahu akbar. Unayo.
Na wewe unayetaka kujifunza ilmu fulani, mtafute mwenye ilmu hiyo.
Naam.
Usiende ili mradi tu kuna mtu anaitwa shekhe, anajua kusema vizuri sana, anajua kuwa na mantiki mazuri sana, manatiq, matamshi yake mazuri sana, ukahisi kuna ilmu fulani utazipata kwake.
Naam.
Hapana, labda utapata ilmu ya fusha tu, ya ule ufasaha wake, basi nenda kwa huyo kama unataka ufasaha.
Naam. Hakika.
Lakini ukitaka maarifa na ujuzi, nenda kwa wenye maarifa yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya.
Kwa nini nimeanza kwa maneno haya al-akhi Sheikh Ahmed?
Naam. Na naona ni maneno magumu kidogo.
Sahihi kabisa, ni kwa sababu ifuatayo.
Naam.
Watu tumekuwa tunachanganya, yani mtu anataka ilmu ya tiba alafu anamfata mtu wa ilmu tarikh, ilmu ya historia anataka, alafu sasa kibaya zaidi, na huyu mwenye ilmu ya historia anajipampanika kujifanya tiba anaijua, shughuli ndio iko hapo sasa.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Wallahi hii ni hatari sana. Anasema miongoni mwa mambo mazito sana ni pale ambapo mtu hajijui kama ye mwenyewe hajui. Hiyo ndio shughuli nzito zaidi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maswali yako al-akhi Sheikh Ahmad yana ufafanuzi ambao bila shaka utakuwa na natija kubwa kabisa kwa ndugu yangu ambaye anaitufuatilia biidhnillah, ili tukamilishe zile harufi na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah.
Naam. Naam. Hakika. Insha Allah.
Jambo la kwanza kabisa, al-akhi Sheikh Ahmad pamoja na ndugu yangu mfuatiliaji, leo nitatoa mfano wa Nabiyullahi Muhammad
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
na kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa au imetoka kwa Said ibn Abbas Yani wa an Abi Sa'id wa Ibn Abbas qala, kutoka kwa Abu Sa'id pamoja na Ibnu Abbas ambao hawa ni masahaba wa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad Wamesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema man wulida lahu waladun falyuhsin ismahu wa adabahu fa idha balagha falyuzawwijhu fa in balagha wa lam yuzawwijhu fa asaba ithman fa innama ithmuhu ala abihi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man wulida lahu waladun, yoyote yule ambaye pamefanywa taratibu, kwa maana alioa au ameolewa, zikafanywa taratibu za mujamaa baina ya mke na mume, na katika tendo lile Allah akajalia ukapatikana janin, ujauzito. Baadaye Mwenyezi Mungu akajalia akapatikana mtoto. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyuhsin ismahu, mtu huyu alichague jina au ampe jina huyu mtoto jina ambalo lilokuwa zuri kabisa. Unaona maneno haya, neno limekuja man.
Naam.
Iman tunaita harfu sharti wa jazmi, tajzimu fi'lain, awwalu fi'lu shart wa thani jawabuhu. Bila shaka tunasema ya kwamba iman ni harfi ya sharti, lazima kupatikane sharti, lakini man hii inatia sekne, yani vitendo viwili.
Viwili.
Kitendo cha kwanza kinaitwa ni kitendo cha sharti, na kitendo cha pili kinaitwa ni majibu ya hilo sharti lilowekwa.
Naam.
Sasa nini majibu yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule ambaye atakayejaliwa kuoa au kuolewa kama ni mwanamke, alafu taratibu za kuingiliana zikafanyika, ndio maana hapo naleta kwa urefu, taratibu za kuingiliana zikafanyika.
Naam. Naam. Naam, naam. Ndio.
Baada ya taratibu hizi kufanyika, Mwenyezi Mungu akajalia kwa tendo hilo pakapatikana ujauzito. Ujauzito ukapita katika zile hatua zote za ujauzito mpaka miezi 9, akazaliwa mtoto.
Naam.
Falyuhsin ismahu, huyu aliopita katika hatua hizi, kinachotakiwa afanye alimpe jina zuri sana huyu mtoto aliyezaliwa baada ya kuwa hatua zimepita kutoka kwa hawa wazazi wake.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo kumbe tunaona ili neno falyuhsin ambao ni jawabu sharti, majibu ya sharti, alifanye zuri jina lake, wa adabahu, na alifanye vizuri adabu yake.
Naam.
Maana yake kumbe katika jina lazima tuzingatie vitu vingi, kwa sababu fi'lu sharti, yani kitendo cha sharti ikija na jawabu la sharti, chini yake kunakuwa na maalumati mengi sana ambayo inatakiwa watu wayajue maalumati hayo, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Mengi sana. Hali ya aina yake. Naam.
Na Mtume akasema fa idha balagha, anapobaleghe sasa kijana huyo, maana yake hatua nyingi zimepita hapa, kumfundisha adabu, kumfundisha nidhamu, kumfanya apate ilmu, kumfanya ajue future ya maisha yake itakuwaje baada ya yeye kuwa sasa anajitegemea.
Naam.
Ndio Mtume anasema fa idha balagha, anapobaleghe akafikia umri sasa wa kuwa naye anatamani, falyuzawijhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amuozeshe. Ni sawasawa sema man balagha falyuzawij, ni sawa na kusema anayebaleghe aoe, yani fi'lu sharti na jawabu asharti.
Naam.
Fa in balagha walam yuzawijhu, lakini kama atabaleghe mtoto alafu mzazi hakumuozesha mtoto huyo, fa asaba ithman, akaanza kudandia dandia watoto wa watu, akafanya madhambi, fa innama ithmuhu ala abihi, bila shaka madhambi yake hayataishia kwa mtoto huyo tu, Mtoto atabeba madhambi na baba naye atabeba sehemu ya madhambi, kwa sababu hakufanya tukio la kumwozesha.
Naam. Allahu akbar.
Sasa mtoto kazi yake kudandia dandia watoto za watu katika mazingira kama haya. Naona maneno ya Bwana Mtume Muhammad haya.
Subhanallah. Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa biidhnillah, pointi yangu ya msingi ni hapa, faliyuhsin ismahu, alifanye jina lake liwe zuri. Maana yake wewe mzazi una haki ya kumpa mtoto jina ambalo kwa jina hilo litatengeneza afya yake, kwa jina hilo litatengeneza maisha yake, kwa jina hilo litatengeneza muonekano wake, kwa jina hilo litatengeneza heshima yake, na mengi katika yale ambayo yaliyo katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Lau kama jina lingekuwa halina maana yoyote, basi Mtume asingesema fali yuhsin ismahu, asingesema hivyo.
Naam. Kweli.
Maana yake jina lina maana katika mazingira kama haya.
Naam.
Wakadhalika nabiyu Muhammadin, na hivi hivi ndivyo ilivyo kwa mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Indama bashara bihi nabiyu Isa ibn Maryama alayhi salatu wasalam fi surati Safa, vile vile ndivyo ambavyo muda ambao Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam alipombashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Banu Israil, na hasa ukisoma katika suratu Saf, Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Bwana Mtume wakati Nabii Isa anawapa bishara Banu Israil wajue baada yake atakuja Nabii Muhammadin.
Naam.
Alisema katika hali ifuatayo: wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wal injil wa mubashiran birasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Allah. Allahu akbar.
Anasema wa idh qala Isa ibn Maryama, kumbuka aliposema Sayyiduna Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam, akisema nini?
Sadakallahu alazim.
Ya bani Israil, enyi bani Israil nyinyi, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi peke yenu bani Israil, lakini musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wal injil, na yasadikisha mafunzo yote yaliyo ndani ya Taurati na yaliyo ndani ya Injili.
Naam. Naam.
Taurati ya Nabii Musa na Injili yake Nabii Isa, anasema mafundisho yote anayasadiki katika hali ya namna hiyo.
Ameyasadikisha.
Lakini sio hapo tu, wa mubashiran, wa ana mubashirun, maana yake wa mubashiran, na mimi ni mwenye kuleta bishara. Mubashiran ismu lfaili ala wazni maf'ilun, yani mubashira ala wazni mubshirun, muf'ilun. Kwa hiyo muf'ilun ala wazni mubshirun. Kwa hiyo anasema mimi ni mtume ninayetoa bishara kwenu, birasulin, bishara inayoelekeza ya kwamba atakuja nabii au mtume, yati min ba'di, atakuja baada yangu, smuhu, jina lake huyo mjaji mwenyewe anaitwa nani?
Ahmad.
Ahmad, anaitwa Ahmad.
Naam.
Yani Ahmad ismu liman kathura khisaluhu alhamida, yani ni jina la mtu ambaye sifa zake nzuri nzuri ni nyingi katika hali za aina kadha, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Sasa hapa nataka niende nitoe mfano kidogo. Sheikh Ahmad, nataka nitoe mfano wa jina lako, lakini ndio jina la kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Naam. Alhamdulillah. Sallallahu alayhi wasallam.
Yani wewe ukitazama hapa basi jua umeona watu wawili, unamuona Yusufu hapa yule nabii mzuri kuliko wote, na unamuona Ahmad.
Naam. Naam.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Hii ni istimbati tu, sifikie wakati watu wakasema wanajiita manabii.
Naam.
Hatuna maliza. Kwa hiyo Ahmad ukilitazama katika ilmu lhurufi wal arqam, kwa maana katika ilmu ya harufi pamoja na namba, ili tuone Mji aliyokaa Mtume Muhammadin mwanzoni, kwa nini hawakumkubali?
Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Alipokwenda Madina, kwa nini kakubalika Madina? Je, hisabu za Madina Yathriba wakati huo na hisabu za mji wa Makka zilikuwaje kwa Mtume Muhammad? Kwa nini alikubalika sana Madina, alafu baadaye aliporudi Maka, Maka yote ikawa chini ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad?
Subhanallah.
Sio bahati mbaya, ni maalumati haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Na ndo sayansi ya Qur'ani.
Sahihi kabisa.
Naam.
Tunaposema Ahmad, bila shaka ukitazama ili jina utakuta ni jina lina harufi nne, yani alifu, he, mim na dali, ni harufi nne.
4. Naam.
Twende sambamba tupate kuona uzito wa jina la Ahmad na mji anaoishi Ahmad, na je mafanikio yake yapoje au hasara zake zipoje biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Koje. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika Ahmad, arraqmu lismi liismi Ahmad, yani tunapomzungumza Ahmad biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maana yake tunaizungumza namba 17 biidhnillah. Ukisema Ahmad kitaalamu umesema namba 17 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
17 wa ta'ala. Naam.
Kwa nini Ahmad umesema namba 17? Ni kwa hali ifuatayo.
17. Naam.
Andika Ahmad, alifu, he, mim na dali.
Naam.
Alifu katika qaimat hurufi al-abjadiya, yani alifu ukitazama katika utaratibu wa harufi za abjad utakuta alifu ni harfu namba 1.
Naam. 1
Lakini he katika qaimat hurufi al-abjadiya utakuta he ni harfu namba 8.
8. Naam.
Lakini kadhalika mim katika qaimat hurufi al-abjadiya utakuta ni harfu namba 40.
40. Naam.
Kitaalamu katika 40 tunatoa ile sifuri, inabaki namba 4.
Naam. 4. Naam.
Lakini kadhalika dali nayo kitazama katika qaimat hurufi al-abjadiya utaikuta dali ni harfu namba 4. Twende sambamba, 1 jumlisha 8 hesabu inakuja 9. 9 jumlisha 4 hesabu inakuja 13.
Naam.
Lakini 13 jumlisha 4 hesabu inakuja 17.
17.
Lengo la msingi tunataka tumuone Ahmad na kazi anayofanya Ahmad na mji anaoishi Ahmad, bahati yake imekaa katika utaratibu gani biidhnillah, ili nawe uwe katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam mwalimu.
Lakini kadhalika wabijamii, na ukichukua namba 17 alafu ukaandika kila namba moja ukaandika peke yake, kwa maana 7 ukaandika peke yake kushoto, yani kulia kwako, alafu moja ukaandika kushoto kwako, katikati ukaweka jumlisha, maana yake 7 jumlisha 1 hesabu itakuja namba 8.
Naam. Kulia. Naam. 1 8. Naam.
Nini maana ya namba 8? Ndo namba ile ile tuliyoiona kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam.
Musa. Naam.
Namba 8 tukaita arraqmul mubaraka, ni namba iliyojaa baraka tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Baraka wa ta'ala.
Tunaona Ahmad naye ni namba 8, ile ile namba iliyojaa baraka. Waraqmu wa sahibu hadha alismi yabqa fi dhill, maana yake na namba na huyu mwenye namba hii atabaki katika kimvuli cha Allah, maana yake mambo yake mengi yatakwenda vizuri lau atajua matumizi ya jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lidhalik, kwa hali hiyo sasa, tamma taghyiruhu ila Muhammadin, lau jina la Mtume Muhammad lingebaki pale pale katika Ahmad, maana yake angekuwa na utawala na nguvu katika mji fulani tu, lakini likabadilika jina lake kutoka hapo likaenda katika jina la Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Muhammadun Rasulullah.
Ili kadhalika jina hili ukipiga katika miji yote utaona jina hili liko juu, Ukipiga katika dunia yote utaona jina hili liko juu. Ukipiga katika sehemu zote utaona jina hili liko juu. Katika ilmu zote utaona jina hili liko juu. Tutakwenda kutoa mifano biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Walladhi yusawi majmuu raqmihi, ambayo ipo sawasawa kama utajumlisha namba za Muhammad al-Ismi kutumia kwa harufi za jina, hisabu itakuja namba 20. 20 maana yake nini? Wa huwa raqmu siyada, maana yake au raqmu sayada. Unaweza kusema siyada au sayada, maana yake ni namba ambayo namba hiyo ndio ilotawala ukuu, ilotawala maarifa, ilotawala maalumat, ilotawala ujuzi, ilotawala sayansi zote, ilotawala kila unachokijua wewe.
Naam.
Basi jina la Mtume Muhammad limesheheni katika kila aina ya mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan, tunapata kwanza uchambuzi bora kabisa hapa kutoka kwa Al-Ghazali Al-Alimu Al-Ulama Sheikh Yusuf Mshindo Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Naam.
Tunakuja kuona hapa jina langu mimi Ahmad kwamba limetokana na bishara ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndo majina yale yale ndani yake yana baraka nyingi tele kwa tele.
Allahu alayhi wasallam.
Sasa bado bishara ibakia kwako wewe mwenye jina ambalo umepigia mstari. Mimi la kwako tayari lishafanyiwa kazi, bado la kwako wewe. Kwa hiyo inshallah tuendelee kupata maalumati yaliyokuwa bora kwa Sheikh Yusuf. Naam Sheikh.
Naam. Insha Allah, al-akhi Sheikh Ahmad, jina lako ni zuri sana mashallah, lakini jina lako linaweza kuwa ni zuri kwa mji gani?
Naam. Tayyib. Shukran.
Hili nalo neno ni kwa mji gani na kwa kazi gani unayofanya.
Naam. Allahu akbar.
Pia hapa napo ni neno, inawezekana jina likawa zuri, lakini mji unaoishi unakwambia hapa hapana, hapana kabisa.
Hautaki.
Sasa katika hali za namna hiyo, Allah ajalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Naam. Kwa hiyo katika hali ya kutaka sasa kuyajua majina ya kila mmoja, tuendelee katika kufahamu zile hurufu na namna zilivyo katika lugha ya Kifainikia na lugha zetu na namna ambavyo watu wanaweza kuzifahamu harufi zao, ili twende sasa tukapeane maalumat ya kuchambua sasa jina la kila mtu kutokana na mpandano wa harufi zake na mji anaokaa na kazi anayofanya, biashara anayofanya au kadhalika na mazingira yake, ili tuachane na mazingira mabovu twende katika mazingira mazuri, tuachane na kufelifeli sana twende katika kufaulu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Mazuri, naam. Sana. Wataala. Naam.
Harfi ambayo tulioishia ni harfu nun, na leo tunaendelea katika harfu la ain. Ain fil fainiqia, katika lugha ya Kifainikia ainu wa maanaha ain, lakini kadhalika nayo inasomeka vile vile ainun katika lugha ya Kifainikia inasomeka vile vile ainun maanaha, na maana yake ainun kwa maana chemchem katika hali ya namna hiyo.
Naam. Naam.
Wayuntaqu fil arabia ainun, na kwa lugha ya Kiarabu inatamkwa hivyo hivyo ainun.
Ainun.
Kifainikia inatamkwa ain, lakini Kiarabu inatamkwa ain. Katika lugha ya Kifainikia au lugha ya Kanaania bila shaka tunaita ni chemchem katika hali za aina kadhaa.
Naam.
Lakini kadhalika harfu nyingine ni harfu lfa, fe nayo fe fil fainikia, katika harfu ya Fainikia, yani katika lugha ya Kifainikia kwa maana ya Kanaania, wa maanaha, na maana yake famun, mdomo. Yaani harfi hii inatamkwa hivyo hivyo alfa, na kwa inatamkwa fa. Fil arabia, katika lugha ya Kiarabu inatamkwa faon, na Kifainikia inatamkwa hivyo hivyo faon.
Naam.
Katika lugha zetu ni harfu F.
F.
Kwa hiyo F ambayo wewe jina lako lina harfu F, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, weka mstari katika harfu hiyo ili twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kuona uzito wa harufi yako na mji unaoishi.
Naam.
Je, mji unaoishi una uzito kiwango gani? Na wewe kutokana na jina lako lenye harufi F lina uzito wa kiasi gani na kazi unayofanya, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika harfu sad.
Sadi nayo fil fainikia, katika lugha ya Kifainikia au lugha ya Kikanaania inaitwa sad.
Naam.
Wakhtalafu fi maanah, na wameikhtilafiana sana katika maana yake. Wapo ambao wanasema sad maana yake alinhina, kule kupinda sana mgongo katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini wayuntaqu fil arabia, na inatamkwa katika lugha ya Kiarabu kadhalika sad. Kwa hiyo wewe ambaye jina lako lina harfu SWD, SWD, bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, weka mstari katika harfu hizo ili tuweze kuona uzito wa harfu hizo na uzito wa mji au kazi unayofanya, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na hali ya aina yake. Naam.
Lakini harfu nyingine ni harfu alqaf. Qaf nayo fil fainikia, katika lugha ya Kifainikia qaf wa maanahu, na maana yake futhatul ibra, maana yake ni lile tundu la sindano, ndiyo maana ya qaf katika lugha ya Kifainikia au lugha ya Kikanaania.
Naam.
Lakini kadhalika wayuntaqu fil arabia, na inatamkwa katika lugha ya Kiarabu kadhalika qaf, vile vile kama inavyotamkwa katika lugha zetu tunasema Q, harfu Q. Q, yani hii harfu sasa, kama jina lako ndani yake kuna harfu Q ndani yake, basi weka mstari ili tujue uzito wa harfu hii na kazi unayofanya, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini harfu ra, re nayo fil fainikia, katika lugha ya Kifainikia inasomeka rishun, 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 wa maanahu, na maana yake katika lugha ya Kifainikia au Kanaania, maana yake rasun, kichwa, katika hali ya namna hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Wayuntaqu fil arabia, na inatamkwa katika lugha ya Kiarabu raun, yani harfu ara. Kwa wewe ambao jina lako ina harfu ara, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, weka mstari katika harfu hiyo ili tuone uzito wa harfu yako au wepesi wake na kazi unayofanya, ili tukueleze biidhnillah, nawe ujue namna gani sasa kazi zako zinakwenda kwa bora, namna gani sasa mji unaoishi unakwenda kwa bora, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Harfu ya mwisho ambayo ndo tutamalizia ni harfu shin.
Naam. Naam.
Shini nayo fil fainikia, katika lugha ya Kifainiki inasomeka hivyo hivyo shinun, shinun, wa maanahu, na maana yake sinu, jino, ndiyo maana yake. Wayumtaqu fil arabia, na inatamkwa katika lugha ya Kiarabu shinun vile vile, shinun katika hali ya aina kadha, maana yake sh, sh biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wewe ambaye jina lako lina sh, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, weka mstari katika harfi hizo ili twende sambamba, tuanze sasa kupopotoa majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hasa katika kipindi kijacho, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, shukran sana al-akhi Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tunapata maalumati bora sana kupitia chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Na leo hapa tutafikia katika hatua na pia kadhaa ambayo tutaelekea tena katika hatua nyingine. Mimi niseme kitu kimoja tu ambao msemo amesema sana ni Sheikh Yusuf Diwan. Tukimaliza katika ule msemo wako ulisema kwamba itlibul ilmi
Ala a'lamihi watlubu alhukmata inda alhukama.
wa itlibul hikma. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.